Safi na kula siku zake zote kwa anasa.
Ndio. Ndio.
Maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Ndio.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndio.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio.
Akilia akasema, Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nimeteswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kuwa wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mema, na sasa yu pamoja hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Ndio.
26. Na zaidi ya hayo yote, kati yetu sisi
Hebu sema kati yetu sisi.
Kati yetu sisi.
Ehe, kati yetu sisi
Nanyi kumewekwa shimo kubwa.
Kumewekwa shimo kubwa. Hebu sema shimo kubwa. Mimi nilijaribu kusoma hii Biblia nikawaza jambo moja, kwa nini ili shimo kubwa limewekwa? Wewe unawaza kwa sababu gani? Kwa nini shimo kubwa liliwekwa? Watu waliopo jehanamu, shimo hili lisingekuwepo, kesho tungewakuta kwenye nuru. Sijui umeelewa? Yaani lile shimo akamwambia hivi, hapa katikati yetu limewekwa shimo kubwa. Shimo lile ni sio dogo, ni kubwa. Anazungumza anasema hilo shimo lililopo ni kubwa, na hakuna mtu anayeweza kutoka huko kwenu kuja huku. Lakini tuangalie jambo moja, hilo shimo limewekwa, tunajifunza kumbe shimo linaweza kuwekwa na kutengenezwa. Amen. Mtu yoyote kwenye mtana akiwa na mamlaka fulani ya rohoni anaweza akatengeneza shimo akahifadhi baadhi ya watu. Kwani misukule inahifadhiwa wapi? Asilimia kubwa inahifadhiwa kwenye mashimo, na shimo sio mpaka ulione. Amen. Sio mpaka sio kama shimo lazima ulione. Nikwambie, shimo, watu kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wana maandaki yao wamehifadhi matumbo ya watu. Kuna watu wana maandaki yao wamehifadhi vipawa vya watu. Kuna watu wana maandaki yao ya kiroho wamehifadhi mali za watu. Lakini tuangalie mtu mmoja alipokufa ambaye alikuwa anamcha Mungu, Biblia inasema akachukuliwa. Hebu sema akachukuliwa. Alichukuliwa na nani? Akachukuliwa na malaika, akapelekwa sehemu moja inaitwa Mangojeo. Alipoenda sehemu ile Mangojeo, angalia, na tajiri tena alipokufa, Biblia inasema akazikwa. Alipozikwa, ukifa ukiwa kwa Mungu, ukifa ukiwa upande wa giza, haiondoi kwamba hautachukuliwa. Kuchukuliwa utachukuliwa, ila kuna mahali ambapo utapelekwa. Amen. Yaani kuna mahali ambapo utapelekwa tu. Usiseme niko neutral, siwezi kupelekwa popote. Utapelekwa tu. Kuna mahali utaenda tu. Angalia, akachukuliwa akaenda pahala pengine kwenye kifua cha Ibrahimu, akakaa mahala pale. Lakini mwingine akawa, Biblia inasema hivi, anaumizwa. Ina maana kumbe kule kuzimu wanaumiza, na ndio maana hata mapepo yaligoma, yakasema, Bwana wewe Yesu, Yesu tuheshimiane, hatutaki sisi kwenda shimoni, tuingize kwenye nguruwe, tupeleke haraka. Na ndio maana mtu leo tukimuita njoo, akija anakwambia, anakuja anahema, unamuuliza dada vipi? Anasema nilikuwa nalima eka 3. Wachawi mashetani hayataki kubaki kwenye mashimo. Wewe unakataa kurudisha mali yako itoke shimoni. Wewe ni wa ajabu kweli kweli. Mimi naagiza leo tutarudisha kwa jina la Yesu. Leo tutarudisha kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Leo tutarudisha, watake wasitake, wapende wasipende. Tunalijua neno moja tu, nalo ndilo litakalolisema. Tutasema, Baba, imeandikwa, watu wangu ni watu walioibiwa. Wameibiwa, wamehifadhiwa wapi? Kwenye mashimo. Watu wote, vijana wa kike na wa kiume, tutafuata nyota zetu, tutafuata kwenye mashimo, tutafuata kila mahali, tutafuata. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo tutaachilia moto. Hebu sema amen. Kama mwanangu ulikuwa umepoa, Mungu akupe moto kwa jina la Yesu. Moto wa maombi anze tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwingine huelewi kwa nini tangu umehamia kwenye nyumba ile unashangaa huwezi kuomba. Nikwambie, mahala pale pana mashimo. Mimi nakwambia hivi, Mungu akujaze moto ndani yako. Akikujaza moto ndani yako, ukifika mahali pale ukaomba kwa jina la Yesu. Hebu sema Ilivyo, mimi nakwambia jambo moja, kila mtu hapa anatakiwa avae silaha. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie vaa silaha. Mwambie vaa silaha za vita. Lazima tunazama leo kwenye ulimwengu wa roho. Tunasaka. Mimi mwenyewe sibaki hapa. Baba unabaki, msibaki, msibaki, msibaki kwenye ulimwengu wa roho nishachomoka. Yaani nafuatilia kule. Yaani nishachomoka. Hivi unanielewa? Nikwambie kwenye ulimwengu wa roho sio mbali. Yaani nitasafiri. Nikwambie leo tutafanya mambo ya ajabu mpaka watu waseme hao wachawi au wakoje. Nakwambia sisi sio wachawi, ila tunaye Bwana. Sisi sio waganga, ila tunaye Jehova Nisi. Haleluya! Haleluya! Mwanangu, utakapoomba ukisema unasafiri kwenda unaenda Ngara, utaenda kwa jina la Yesu. Ukisema napiga, Mungu akupe moto upige kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Mimi nakwambia jambo moja. Leo mimi nataka vijana tuvamie ulimwengu wa roho. Na leo ni mwendo huu hapa. Hebu sema amen. Leo ni mwendo huu hapa. Ukichoka tutakubeba. Yaani ukichoka tukiwa vitani tunakubeba. Yaani ukichoka, moda akichoka mnambeba mgongoni, huku vita inaendelea. Huyu akichoka unambeba mgongoni, huku vita inaendelea. Haleluya! Haleluya! Anachoka na nafari unambeba. Na ndio maana nimewaita watu wakasheshe, ndio maana nimewaita watu wana mamoja, kwamba mkichoka mnabebwa mgongoni, na kwamba mkichoka mnabebwa. Haleluya! Haleluya! Yaani vile vile Amosi anabeba watatu huko yuko na panga kwenye ulimwengu wa roho. Anauliza umechoka? Unasema ndio nimechoka. Wewe anakuuliza bado nini hujarudisha? Wewe unaelekea useme, unamwambia bado tumbo. Ataita, atasema tumbo njoo. Bado nyota, atasema nyota njoo. Bado uso, atasema uso njoo. Hebu sema njoo. Hebu sema njoo. Hebu sema njoo. Haleluya. Naiona nyota imetoka mbali inakuja kwako. Naiona nyota imetoka mbali inakuja kwako. Mwanangu ukaangaze. Pokea mtaji kwa jina la Yesu. Pokea mali kwa jina la Yesu. Pokea mali kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Pokea hazina kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Haleluya. Haleluya. Mafuta ya Bwana yawe juu yako. Mafuta ya upako yawe juu yako. Mafuta ya anointing yawe juu yako. Nisi, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu akutie mafuta kwa damu ya Yesu. Mungu akutie mafuta yainuliwe, watoto wako wakasome. Pokea hiyo neema. Haleluya. Haleluya. Naona kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo limetokea kwako. Kuna watu naona wanahamishwa kutoka pahala pamoja, wanahama, tumbo lao lina tumbo. Kuna mtu uzao haupo na wala unakuja. Kuna mtu unamwona uko hapa, ulikuwa umewekwa mbali sana na watu. Mungu amesababisha daraja lingine tena, amesababisha daraja lingine tena. Mmeo anarudi tena, biashara inarudi tena, mtaji unarudi tena. Pokea kwa jina la Yesu. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Hebu sema chochote kile nilichoibiwa kuanzia leo hii ninatangaza kwenye ulimwengu wa rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, kikaje, kikaje kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na yeyote yule aliyeniwekea shimo ili mimi nisivuke, kuanzia leo natengeneza daraja kwenye ulimwengu wa roho, nalijenga daraja kwenye ulimwengu wa roho, navuka, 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 navuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi makubwa sana. Naomba ukae kwa dakika chache, kwa sababu birika bado, yaani hapo bado hiyo ilikuwa tu. Hebu fanya, unaelewa hapo? Wachawi wameshajua mpaka wakasheshe wanajiuliza, ndo nini? Ndo silaha hiyo tayari yani. Wanajiuliza hiyo ndo nini hiyo? Hiyo ndo nini hiyo? Ndo na bado tutakuja hivi soon, hivi soon tunakuja, tutakuja, tutakuja. Na ndio maana leo nataka nipige msasa. Leo nataka nipige msasa hapa ndani, ambaye alikuwa hana moto apate moto. Leo napiga msasa leo hapa ndani. Hey, ndipo Yakobo akawaita watoto wake akawaambia, njoni wanangu niwaambie mambo yatakayopata siku za mwisho. Akawaita mmoja mmoja, akamwambia, akaachilia baraka, baraka zile zile ambaye Yakobo na yeye aliachiliwa na baba yake. Na mimi leo ile baraka niliyopewa na baba yangu, Askofu Joseph Gwajima, leo nimewaita tena hapa. Leo Mwanamke mchawi aishi leo na kufyeka, iwe mchawi fyekwa, iwe shangazi fyekwa kwa damu ya Yesu. Hebu sema maneno haya, imeshakuwa kwangu kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi makubwa sana. Naomba ukae kwa dakika chache. Shapapapapa repapa sototo sheparababando yemarababando shetekepa. Kuna jambo mimi nasikia rohoni mwangu nasema kuna jambo. Kuna mtu ndoa imekuwa umeingia kwenye ndoa umekutana na mambo ya ajabu. Mungu ananiambia kuna jambo. Kuna jambo Mungu anataka alifanye. Baada ya ibada hii kuna jambo. Ndani ya mwezi huu kuna jambo. Mungu anasema hivi, ni mwezi wa sita wa taarifa. Kuna taarifa anaziona zinatakiwa kuja kwako. Mwezi wa sita ndipo ambapo malaika akashuka, akaleta, akamwambia wewe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Naziona taarifa njema zinatoka kwa daktari. Anasema daktari, hakika yake Mungu amekupa uzao. Na mwanangu nakuona unacheka tena. Yatotokapa yetetekepa. Naziona taarifa njema ya kwamba yule adui yako amepotezwa kabisa. Yetete ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Na nakuombea mwanangu, ninaomba kasheshe, taarifa njema zikaje. Namba 1, taarifa njema zikaje. Na hapa namba 5, taarifa njema zikaje juu yako. Taarifa njema zikaje kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote yule aliyevamia ndoa yako, taarifa njema ya kupotezwa kwake ikaje kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema amen. Hayo muda wangu ni mchache. Sijui ni kwa nini tu na roho Mungu anataka kuflow. Sijui ni kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini haijalishi itakuwaje vile vile. Ninao watu hapa, tutapambana na serikali za mitaa. Lazima kuna jambo lazima tulifanye. Hebu sema amen. Kuzimu shimo linawekwa. Ina maana kumbe ndoa inaweza ikawekwa kuzimu, ikawekwa kwenye shimo. Amen. Hebu sema amen. Ndoa inaweza